Michael Dafa anasema mimi dada, mimi ni shabiki wako namba moja, nakukubali pia nakupenda. Je, maisha ya superstar yameathiri vipi mahusiano yako na Mungu?
Na Mungu. Swali gumu.
Mm.
Nani huyo?
Anaitwa Michael Dafa.
Yaani ameuliza swali ambalo sijui, yani swali gumu sana kaniuliza. Kwangu gumu. Kwa sababu amegusa hisia zangu. Yaani naona ameuliza swali la maana.
Mm.
Okay, mimi ni mtu ambaye napenda kusali sana na ni mtu ambaye nina hofu ya Mungu. Lakini kuna vitu kama binadamu sometimes unashindwa kuacha kuvifanya. Mfano, kwenye industry ya movie kuna saa inabidi uongee uongo. Sasa kama tunavyojua kwenye dini zote uongo ni dhambi. Lakini muda mwingi tunatumia kuongea uongo, which is very bad. Moja. Pili, tukicheza movie jinsi ya kuwakilisha ujumbe kwa jamii tunavyovifanya pia havimpendezi Mungu. Kama hiyo kukiss, na tunasema kwamba hauruhusiwi kufanya hivyo kama hauko ndani ya ndoa. Kuna vitu ambavyo tunavifanya havimpendezi Mungu. Lakini ndo kazi, tunawakilisha ujumbe, tunafundisha kwa staili hiyo.
Mm. Mm.
Kingine tunakutana na vitu vingi. Mfano sometimes kuna vitu vinakuwa vinakupeleka rest, ndio hiyo mtu unaishia kunywa pombe, unaishia kufanya hivi, lakini vyote hivyo pia vinakuwa havimpendezi Mungu.
Mm.
Na hiyo yote inatokana na hiyo hiyo kazi sana. Kwa hiyo mimi kama mimi vinaninanili sana,
Mm.
vinani disturb, vinanisumbua na uhusiano wangu na Mungu.
Mm. Okay.
Japokuwa karibia inabidi kila siku niamkapo niombe msamaha.
Mm.
Yaani kila siku nikiamka, nikipiga goti nikisali, naomba na msamaha kwa sababu nayoyafanya mengi hayampendezi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, ni jambo ambalo unaweza kulizungumza kwa urefu, mwishoni atanipeka kwenye mambo ya kiroho hapa nianze kulia, iwe shida.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa swali lake zuri sana, lakini ndio hivyo.
Oh, umeokoka?
Of course mimi nimeokoka.
Umeokoka kabisa. Kabisa kabisa. For real? Kwa nini umeokoka?
Nimeokoka kwa sababu nimemkubali. Ukishamkubali Yesu wewe umeokoka.
Eh.
Au kuokoka mimi sijui una maana gani.
Inasema kwamba vijana kuokoka ni ngumu sana.
Watu wanatafsiri kuokoka tofauti na mimi labda navyoona. Unajua watu wanahisi labda kuokoka ni kwenda kanisani kila Jumapili, kuokoka ni kukesha kanisani, kusali ukilia na kugaragara. Kuokoka sijui, yani kila mtu watu wanatafsiri vibaya neno kuokoka.
Mm.
Sasa unaweza ukawa unakesha kanisani kila siku, unaweza ukawa unaenda Jumapili kanisani kila siku na still usiingie peponi.
Mm.
Kwa sababu unachokitafsiri kwa Mungu ni tofauti na Mungu anavyotaka. You understand?
Mm.
Na Mungu ametuumba kwa naona nimegeuka kwa mhubiri. Mungu ametuumba kwa aina ya tofauti.
Okay.
So mimi naweza nikakaa nyumbani, nikasali nyumbani nikiwa nyumbani na nikamaanisha Mungu akaipokea direct kwamba huyu ni wa kwangu, na wakashangaa mbona huyu alikuwa anafanya hivi lakini kwa nini kaingia, kwa nini? Wewe hujawahi kujiuliza kwamba kuna watu wanafanya mambo mabaya lakini bado wanabarikiwa.
Yes.
Na kuna watu wanafanya mambo mema kila siku lakini maisha yao bado ni magumu. Kwa hiyo iko hivyo, yani Mungu wanavyomchukulia tofauti sana na watu wanavyofikiri. Kwa hiyo kuokoka ni kumpokea Yesu. Yaani ukishakubali kwamba Yesu ni mwokozi wako, kama mimi nilivyokubali na nikabatizwa, hiyo peke yake imetosha mimi kuwa nimeokoka.
Kwa hiyo tunaweza kuita wewe ni mlokole.
Of course.
For real? Mhm.
Yeah.
Kabisa kabisa. Unamwakilisha Yesu Kristo.
Kabisa kabisa tena, yani sio kuokoka tu, mimi ni mhubiri mzuri sana.
Tupe hallelujah. Tupe japo wimbo mmoja pambio lolote tu, yani kwa kumwakilisha kusema kweli tuamini kwamba kweli tuko kweli na IRENE UWOYA hapa.
Tutafungia hiyo, tuendelee.
Yaani kwamba ameokoka Yesu.
Sasa nikianza kuimba mapambio hapa, itabidi tuache hii kazi tuanze, nitabidi niingie tena kwenye maombi kwa sababu mimi nikianza kuimba mapambio nazama kwenye hisia, naanza kusali na tutageuka hapa tena kwa kanisa.
Ah? Oh, hamna shida, itakuwa kikangoni ya kipekee.
Yes. Oh my God.
Tunaanza kuombea watu wanaotazama kikangoni kama tumeweza kuwa na nini. Labda utupe pambio tu kidogo.
Bana, hebu niache.
I say I really tupe tu pambio una si.
Nitakupa.
Tupe tu pambio.
Bana, hebu niache kwanza.
Unakimbia hiyo kitu I say.
Ah, sikimbii, sikimbii.
Aya, huyu anaitwa Dismas Mali anasema kwenye siku za mbeleni una ndoto za kufanya nini au una ndoto za kuwa nani maarufu Tanzania au Afrika kwa ujumla?
Kutoa uigizaji, kuwa mwigizaji bora duniani, kutoa hiyo kiukweli natamani kuwa pastor.
Kwa hiyo una ndoto kama za Nay wa Mitego. Maana Nay wa Mitego ametuambia ana ndoto za kufungua kanisa.
I wish, natamani kuwa pastor, yani I wish.
Kwa hiyo unatamani siku moja kufungua kanisa lako hivi ukawa
Kabisa kabisa, na ndo kitu ambacho toka mdogo nilikuwa nakitamani na nilikuwa nakiomba na mamangu anajua, na nilikuwa na uwezo wa ajabu, yani nilikuwa na uwezo hata kuamka saa 8 usiku bila kuamshwa na mtu yoyote, na nikiwa mdogo sana naomba na na uwezo wa kumwombea mtu na mambo yake akanyoka, yani na bado still naendelea kupata hizo ndoto hivyo nini.
okay.
Kwa hiyo natamani siku moja niwe pastor. I wish.
Sasa unahisi kama ulikuwa una hizo ndoto na unaweza kuombea mtu na mambo yake yakanyooka, kwa nini hujaamua kuendeleza hicho kitu?
Kila kitu kina wakati, huwezi kuforce kitu.
Huoni kama unajifungia wewe mwenyewe?
Na no, sijifungii na ndo maana naliweka kwenye maombi kwamba natamani kufanya hivi, lakini Mungu anisaidie nisiwe peke yangu, kwa sababu sitaki kucheza na Mungu. Sitaki kusema nimekuwa pastor na ubiri afu still bado na kuna vitu navifanya, hiyo sitaki. Kwa hiyo unajua huwezi kuwa vuguvugu.
Okay.
Ukiamua kwenda huku inabidi uende huku, ukiwa huku inabidi uende huku, usikae katikati.
Mm. Mm.
Sasa nataka kwanza Mungu anisaidie nitoke kwanza kwenye vishawishi vya hii dunia, nisimame kiroho vizuri kabisa, then mambo mengine yatafuata, kwa sababu unapoamua kuwa pastor inabidi uwe kweli, maana wengine wanakuwa wanafanya vitu wana fake.
Mm.
Sasa mimi sitaki kucheza na Mungu, ni kitu kibaya sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sitaki kucheza na Mungu. Kwa hiyo nataka nikisimama nisimama kweli, na hapo tena majaribu tena yanazidi kuwa mengi, kwa sababu upande wa pili pia watakuwa wananijaribu. Kwa hiyo inabidi nisimame kwanza kiroho, siwezi kurupuka from nowhere.
Mm. Kwa hiyo waseme kwamba kwa hiyo tunaweza ndani ya miaka mitatu, minne, mitano ijayo unaweza tukakuta Irene ni pastor.
Yaani ndo nimeliweka kwenye maombi kama Mungu akinisaidia. Si unajua dunia mambo mengi, lakini natamani.